Wakati Cyrus aliingia kwa duka yangu, nilikuwa nimeketi, akanishika mkono, akanislap hivi, kaniambia beba huyu kitu inaita mtoto. Nikabeba mtoto. Kubeba mtoto nikamwambia narudi kwa nyumba kuchukua zile madawa ziko pale zenye nilipewa the last night. Akaniambia hiyo ni ujinga, tunajua bwanako anaitwa Shadrack Kamau na ako na majini na tumeambiwa ndio inakulanga huyu mtoto hata wewe. Mimi nikamwambia ni sawa, sikatai kwenda station. Unanipea ruhusa nipeleke mtoto Makindu? Akaniambia kumbafu wewe. Akarusha tena makofi hivi, mimi nikainama, ikaendea mtoto. Akarusha ingine, nikainama, ikaendea mtoto. Akanirusha na mtoto hapo nje, akanipiga silabu mbili ambapo mtoto alikuwa anainua mikono hivi anizuia akilia. Akapiga kofi sikafika mtoto kwa masikio. Nikamwambia mtoto amefariki. Akaniambia, akashtuka, akasema ni ukweli. Wacha nipigie Inspector Lama, ndio alisema usifunguliwe. Lama ndivyo alikuja akanifungulia na akanifukuza station na mtoto without an officer, na ilikuwa usiku without any, si kuakambaniwa na mtu, na majirani walikuwa wamekuja wamezuiliwa kuingia. Ndiposa niliwapata nje ya gate, tukatoka mpaka tukaenda Kambu hospitali ambapo soja aliconfirm mtoto akiwa amekufa nje ya gate. Ndiposa daktari akakuja akampima huko nje ya gate, tukaingia ndani dressing room number 4 Kambu National Hospital.
Mbona ushike mtoto wa mwaka 1 na nusu upeleke pale ndani, na unajua yale mazingira ya kupeleka mtoto mdogo ndani, ila hali umeambiwa pia huyu mtoto ni mgonjwa? Kwa hivyo ikakuwa ile utu wa mzazi pia ikanishika, so nikaona wacha nifuatilie nione nini ilitendeka, na ni ukweli venye kazini yangu amesema mtoto alifungiwa na yeye pale Kambu police post. Postmortem haijafanywa, tutajua nini iliendelea baadaye na tutaweza kama familia kujua jinsi tutaendelea.
Ya kugundua kuwa mtoto amefariki, sababu ya kifo ilikuwa haiko wazi kabisa, so tunangojea ifanywe post hiyo autopsy ambayo itakuwa very comprehensive. Hiyo ndio itatuambia sababu ya kifo ya mtoto.
Because legally, you cannot put a woman in cell with a young child. Legal. Na judge yuko hapa. Hata judgment inaweza andikwa tu saa hii tu. It's not possible. So we in a spirit of our cooperation, could we find out what truly happened to that child? Because the public will never forgive us. This public will never forgive us for not answering why a child first was put in a cell. Hiyo kwanza, hiyo ni swali. Because we work well with your teams. Ndio wananchi wapate the confidence. Hatutaki tuzozane na the administration.